Popote, sio Yanga wala sio Simba wala sio Azam. Kwa hiyo mimi naweza kuwa naongea tofauti na wachezaji mpira wengine. Kwanza ngoja watu waende kwenye camp. Wakienda kwenye camp, mbona sina kwa next season. Wamerudi zao huko, tangia katika zile preparation period zao, katika maandalizi. Wamecheza friendly match kama 5 au 6. Wamefanya nini? Sasa pale ndio mtu aniulize swali. Hii hapo
Hiyo
simjui kipa Simba nani? Unanitajia kipa gani?
alikuwa namba 2 nani huyu?
Si mimi zinadaka tuko tunashindana Afrika Mashariki. Sio Tanzania tu wewe.
Afrika Mashariki.
Kenya kuna kitu kipo kwa Mahmoud Abbas. Mahmoud Abbas mpaka penalty mfungi. Unaona? Ukiondoa Mahmoud Abbas kuna Brema alikuwa Sudani. Kuna Masaja alikuwa Uganda. Sio kwa Afrika Mashariki nzima tunashindana na goalkeeper. Kwa mechi ikipigwa watu watakuwa machezo huku na machezo huku. Lakini sasa hivi sehemu hawana mbombo. Hawana vibweka, hawana makashikashi golini. Sio mpaka tu ukipiga mpira. Jinsi tu wewe mwenyewe unavyodance pale kwenye goli, wale leo pana shughuli. Hamna hiyo.
Golikipa gani ambaye walikuwa wanakubatonisha naye kwa kipindi hicho ambacho wewe ukiwa uko kwenye ubora wako kwa kutoka labda kwenye kikosi cha watani wako Simba Sports Club?
Haikuwa mimi sina mpinzani Simba kule kwa sababu zina dakika mimi. Unaona? Walikuwa makipa wakubwa kwa kila mambo sasa kina Maazi. Unaona? Nifikiria niko mdogo, wao ni wakubwa kwangu. Sasa kwa hivyo walikuwa kwanza na achia wacheze wao kwa sababu kutokana na age yao. Lakini sasa wote kwa vibweka walikuwa hawezi kuniingia mimi kwa na vibweka. Niko na vibweka makini sasa hivi hakuna kwa sababu vibweka sio kata viuno mwili. Shuti kwa mkono mmoja sio mchezo. Au kumrudisha adui kumwambia apige tena sio mchezo. Kwa hiyo kuna vitu tofauti.
Tanzania One, Aishi Salum Manula ameonekana kupata majeraha ya mara kwa mara. Unamwona wapi Aishi Salum Manula kwenye maisha yake ya soka kwenye takriban kwenye miaka hizi zinazokuja?
Siwezi kumuona popote kwa sababu mpaka aanze kucheza. Mimi siwezi kumtabiria kitu wakati sikioni. Itakuwa vichekesho hivi. Bali akicheza ndio utaweza kumtabiria.
Nini kitu gani ambacho unamshauri Aishi Salum Manula? Nini afanye ili awe bora zaidi ambapo labda nyinyi mmefanya makubwa, mlipita wapi ili naye aweze kupita huko?
Sasa yeye alivyoumia, sisi hatujaumia vile. Yeye ameumia. Kwanza apone. Akipona alafu hajanifuata kuja kuniuliza. Sasa mimi kumshauri wakati yeye mwenyewe kwanza hajanifuata kuja kuniuliza. Lakini kwa hivyo hao ndio vijana sasa hivi ndio wao bora kuliko yote. Kwa hivyo unawaacha kila mtu na ubora wake.
Tukio gani kubwa ambalo huwezi kulisahau mpaka unastaafu mpira kucheza kujihusisha na mpira? Tukio gani kubwa ambalo mpaka leo ili unalikumbuka na hutaweza kulisahau?
Mimi mengi tu. Nafikiria hapa Tanzania nzima mimi sina mtaa. Sina mtaa popote pale Tanzania nzima. Lakini angalia mfano kwa Zambia. Federation of Zambia. Wewe ukitoka hapo mbona kagugu ndani ya simu yako.
Ndio.
Federation of Zambia inatoka Pondamali Street. Fikiria nchi kama ile ya kigeni, kwa nini wanaandika jina langu? Ina maana kwamba mimi nimefanya vitu vikubwa, wao wenyewe mpaka wakazimia. Fikiria nchi ya watu na kuandika mtaa na kuwekea katika chama cha mpira katika nchi yako. Ni mtu agugle kwenye simu zake zote, simu zenu kubwa hizi, utakuta Federation of Zambia Pondamali Street. Kwa hiyo wanaandika mtaa jina langu mimi. Ndio maana nimefanya makubwa. Ndio maana nikasema kipa si zamani Afrika Mashariki tulikuwa top wote.
Topu.
Ule mfano Mahmoud Abbas. Mkiza mpira fika dakika 90 anainua shabiki anapiga makofi. Watu wanapa mikono kwamba huwezi kufunga zote tano. Lazima mbili anakamata. Wewe piga kelele unavyojua.
Mafanikio yapi makubwa ambayo umeyapata kwenye maisha ya soka mpaka hivi sasa?
Makubwa sana mimi na nyumba, nilikuwa na gari, na shamba kubwa tu liko Muheza mpaka leo. Muheza tangu napajua. Muheza.
Ndio.
Sasa mimi na shamba pale ya michungwa, mafenesi, minazi, kwa hiyo ina matunda. Sasa wakati nanunuliwa ndio nilinunua vitu hivyo.
Ndio ulinunua vitu hivyo.
Kwa hiyo mafanikio yale. Nilikuwa gari, fikiria gari ninayo, mashamba, nyumba ninayo. Mafanikio makubwa ni kama hayo katika maisha yangu.
Unaona mabadiliko ya soka ya zamani kipindi mnacheza nyinyi na hivi sasa? Unaona mabadiliko kwa hivi sasa, labda mpira wa sasa hivi umekuwa zaidi kuliko kipindi mnacheza nyinyi hapo nyuma?
Ndiyo mpira umebadilika, au sio professional. Nimekwambia wenzetu sisi tulikuwa tunaajiriwa kazi. Unaona? Unafanya kazi labda unakwenda bandarini cargo. Mimi nilikuwa nafanya kazi National Pharmaceutical Company, kampuni ya madawa. Ndio nafanya kazi mimi. Na tulikuwa wachezaji wa timu walikuwa wanaitwa Pan Africa wote walikuwa tuko kampuni ile ya madawa. Sasa kwa hivyo sio unaajiriwa kazi afu unacheza na mpira. Siku hizi kila kitu mpira. Uajiri kwa kwingine. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya wao na sisi. Mpira wa zamani na sasa hivi una tofauti. Sasa hivi ni professional football.
Kwa nini makocha wazao hawaaminiwi katika vilabu vyetu vikubwa hivi vya Simba na Yanga?
Kinachogomba kwanza kwa hao makocha wa Tanzania washaenda kozi nchi za nje, kwa sababu cha kwanza wewe na kozi za nje. Wale wanakusoma Ujerumani miaka 3, za kusoma sijui labda Ufaransa miaka 2. Makocha wa Tanzania washaenda kusoma nje huko. Kwa hiyo kama hujaenda kusoma nje atakuamini nani? Wanapata kozi hizi tu license A za hapa pa Bongo. Kozi utasoma miaka 3, kozi wanatoa wanakwenda kukaa pale Karume ni mwezi mmoja. Sababu tofauti iko hapo.
Tofauti iko hapo.
Kozi ushaenda kozi za nje. Kwa hiyo tofautiana na makocha wa nje kwa hilo.
Tunaona Simba pale Juma Ramadhani Mgunda anarudishwa kipindi kigumu, Simba ikiwa inapitia wakati mgumu, aidha kuachana na kocha au matokeo kuwa magumu na kuweza kumfukuza kocha, ndipo anarudishwa Juma Ramadhani Mgunda. Juma Mgunda anakizi kipindi cha shida kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kipindi cha raha kuweza kutafuta kocha mwingine.
Sasa hiyo kwanza wewe usishangae. Hapa Tanzania kocha wa nyumbani ulipo hela nyingi, kocha wa kigeni ndio alipo hela nyingi. Yaani ukiwa kocha wa kigeni wewe ni hela unaweza ukakimbia tu. Wewe ukatajwa kwa milioni 500, milioni 200. Lakini kwa kocha wa Bongo, wale wewe ampe mpira milioni 3 kinatosha au milioni 2. Kwa hivyo unaona, kwa hiyo kocha hapa nyumbani anakuwa athaminiwi sana kama kocha wa kigeni. Hiyo ni jambo kawaida. Unaona ukiwa na shida hawana matajiri, makocha wa nyumbani wanaitwa. Hata Yanga wamefanya hivyo. Washafanya hivyo sana tu, sio mara moja. Makocha kibao kila Mizio, cha kocha kila Mkwasa wale cha kochi, mimi mwenyewe cha kochi pale. Lakini unatokea sasa miela iko kibao, unaona hata makocha waitwa mpaka kocha makipa, hawaitwi wa kiungo. Kwa hiyo maana anathaminiwa mgeni, sio mtoto wa nyumbani mzao. Kwa sababu wewe kwanza unaona unachukua kozi za nje. Unafanya kozi za humu ndani. Unayo license labda ya CAF na FIFA, lakini za humu ndani. Wale wanazo akili za nje. Kwa hiyo sasa kuna tofauti ya license zenu zile tofauti.
Kikosi chako bora katika msimu huu?
Bana wachezaji wote mimi naona wanafanana tu. Mimi naona wanafanana.
Wanafanana.
Wanafanana tu. Kwa sababu unajua ukiangalia beki namba 3 kocha Yanga na kocha Simba wanafanana kila kitu. Kwa sababu wanapotea backing yao jinsi wanavyoshambulia na kurudi, mifumo kwanza inafanana, hata type ya kushambulia. Kwa hiyo mimi naona wanafanana.
Unaiona wapi Yanga kwenye msimu unaoanza mashindano ya kimataifa, yani CAF Champions League pamoja na AFL katika msimu utakaoanza?
Kwanza mimi siwezi kuwaona popote, sio Yanga wala sio Simba wala sio Azam. Unajua mimi naweza kuwa naongea tofauti na wachezaji mpira wengine. Kwanza ngoja watu waende kwenye camp. Wakienda kwenye camp, unaona sina kwa next season. Wamerudi zao huko, tangaza katika zile preparation period zao katika maandalizi. Wamecheza friend match kama 5 au 6. Wamefanya nini? Sasa pale ndio mtu aniulize swali. Hii hapo ukiuliza swali unaona kama niko kwenye kiza. Hawaja kwenda camp, hawajacheza zile trial match, alafu sijaona sasa mechi itakuanza lini, wao wanafanya nini? Zile friend match mimi ndio sasa ndio naweza kuwajaji. Bado performance yao sasa hivi imeongezeka tena, huu iko pale pale. Lakini bila kucheza friend match, mimi siwajaji timu yote, sijaji. Kwa sababu nakuwa na mawazo yangu tofauti na wachezaji mpira wengine.
Kipindi unacheza wewe katika klabu ya Young Africans, hatua ipi kubwa Yanga imefika na ukiwa ni miongoni mwa kikosi cha Young Africans?
Hatua kubwa ipo. Mfano tushachukua kombe la klabu bingwa ya Afrika Mashariki, nadhani watu wanakumbuka. Zamani kwa mashindano yalikuwa makubwa sana. Sasa hivi ndio hayana power. Tushawahi kwenda labda mpaka robo finali tuko na Yanga Afrika. Unaona? Kwa hivyo tulikuta kwamba hata sisi tulikuwa tunafika, lakini tulikuwa tufikii nusu au ile juu. Kuonyesha sana sana tujitahidi tumesha robo na mashindano ya Afrika Mashariki haya ndio kwa tunatawala. Lakini sasa hivi hizi timu kwa sababu zimeleta wachezaji wengi wa kigeni wanafika juu, unaona mpaka wanafika mpaka nusu na ndio mpaka finali. Kwa hivyo haya maendeleo makubwa. Kwanza wako professional. Tofauti sisi tuko amateur. Kama amateur na professional vitu hivi tofauti. Kwa hivyo tunawaambia wao kidogo wako juu sana, tunawapa kongole, congratulations kwa mipango ya viongozi na kuandaa mipira namna ya maendeleo zaidi.
Unaweza kumuongelea AC kwa kifupi, mafanikio yake
Nani?
Engineer.
engineer.
Ana tofauti kubwa sana na viungo vyote vya Tanzania. Kwanza mtoto mdogo, alafu anafanya mambo matatu makubwa hata mimi sikuyategemea. Moja, sianze kwanza mafanikio yake yaliyo kabla kufikia kufungua hichi kitabu. Hichi kitabu mimi mwenyewe nilialikwa, nilikuwepo pale. Tulikuwa tuko pale Hayati pale Kilimanjaro Hotel. Hata mimi nilialikwa kufungua kile kitabu, tuko peke yake, haijatokea kiongozi yoyote wa hapa Tanzania, sio klabu Yanga, wa hapa Tanzania. Ana muono wa mbali, na ndio maana kwamba target yake anataka kombe la Afrika lishuke hapa. Angalia age yake ni mdogo sana, ana sense. Alafu isitoshe licha ya anavyo sense, yeye amekubali kwenda kujifunza kwa wenzetu, anakuta katika yale mataifa yaliyoendelea, anakubali kwenda kuwauliza. Sisi viongozi wetu walikuwa hawataki kutoka hapa kwenda nchi za jirani kwenda kuwauliza. Kwa hiyo hapa huyu mimi namuona kabisa ni mtu mmoja hatari.
Na kama anavyotaka yeye na wachezaji wanavyowataka, kama atawapata wote, angalau season hii, lakini baada ya miaka 3 anaweza akachukua ndoo.
Anaweza akachukua ndoo ya Afrika.
Anaweza. Kwa sababu gani? Kwanza anatafuta wachezaji wazuri wazuri.
Stephane Aziz Ki.
Acha yule kwanza, simuona kina Boka wanawataka hao kutoka Boka wenyewe TP Mazembe anamtaka. Yeye kaenda kafight kwa kila njia, akamchukua yeye. Unaona? Anataka kuchukua wachezaji kutoka Ivory Coast kule. Kwa hivyo anataka wachezaji wakubwa wanatoka na Waarabu na yeye anapambana, lakini hela za Waarabu anawabembeleza, anawatumia wachezaji. Wachezaji bembelezeni yule. Wanabembeleza na wachezaji. Kwa hivyo
Kwa anatumia njia nyingi.
Kwa hivyo yeye ana muono wa mbali.
Ana muono wa mbali.
Yeye anafikiria kitu cha miaka 100 mbele, wakati bado kijana mdogo tu.
Yanga waweze kuboresha maeneo yapi muhimu kuelekea katika msimu utakaokuja, hususan kwenye mashindano mengi ambayo wanashiriki?
Timu yao kwanza ilikuwa sio kama ishakuwa imara yote ile. Timu yao ilikuwa ya kushoto haiko nzuri. Namba 9 hawana mzuri. Wana 8, namba 10 na namba 7 saa nyingine Zingeri ndio walikuwa wazuri. Lakini walikuwa wako vizuri sana. Kwa hivyo ilikuwa kama wanatoka akiumia Mganda namba 6. Timu tena hawana timu hawana. Kwa hivyo timu ilikuwa haijatimia ile. Haijakaa sawa sawa.
Kwa bado inahitaji maboresho.
Na tena sio mwaka huu, hata mwakani tutahitaji tena. Kwa sababu gani? Utakuwa na mbio nyingi katika wings. Una fullback mbio zote zinakwenda kusaidia kuattack. Sasa na kumbe ukamilika. Walikuwa hawajatimia wale. Timu ilikuwa iko loose.
Timu ilikuwa iko loose.
Iko loose.
Kwa hiyo Yanga kwa hivi sasa baada ya Engineer Hersi kuonekana kukubalika na mashabiki, wanachama kwa ujumla, wanadai kuwa wanataka kuleta kombe la Afrika hapa nchini Tanzania. Watani wenu Simba Sports Club wamepata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika. Unaiona wapi Simba kule anaingia kama giant kwenye mashindano haya?
Kwa hiyo watu hawafuatilii mpira labda. Unajua kombe la shirikisho sio Simba kaingia peke yake. Kumbuka kuna timu iko Morocco pale. Naye yumo yule.
Wydad
Au kumbuka wale Aseki na wale wameshuka na wakonference.
wapo.
Kwa hivyo kitendo cha kushuka Simba chini, kuna timu zilizo katika Afrika ziko nne zimemfuata Simba huko chini. Kwa hiyo nakubali kugumu. Usione kama ndio umeteremka kwa ndio che. Bado kugumu.
Bado kugumu.
Kwa hiyo sasa wako kufanya ujuu kufanya chini, sasa si bado ugumu kwa pale pale. Kwa sababu wewe unataka kupima, angalia hizo nchi zingine za Afrika au Arabu, timu gani imeteremka chini. Kwa hiyo maana wamekufuateni. Kwa hiyo ugumu nao mtakutana nao huko chini. Sio kama wewe sasa nenda kule kwa pesa ile ndio ataita mapema. Huwa tu watu wane Waarabu mzee uko kuna juu, mkutana chini, huo moto mwingine nao. Wakaenda kwenye kempu, mbona sina kwa next season. Wamerudi zao huko, tangaza katika zile preparation period zao katika maandalizi. Wamecheza friend match kama 5 au 6. Wamefanya nini? Sasa pale ndio mtu aniulize swali. Hii hapo ukiuliza swali inaonekana niko kwenye kiza. Hawaja kwenda kempu, hawajacheza zile trial mechi, alafu sijaona sasa mechi itakuanza lini, wao wanafanya nini? Zile friend match ndio sasa ndio naweza kuwajaji. Bado performance yao sasa hivi imeongezeka tena, huu iko pale pale. Lakini bila kucheza friend match sisi wajaji timu yote si jaji. Kwa sababu nakuwa na mawazo yangu tofauti na wachezaji mpira wengine.
Kipindi unacheza wewe katika klabu ya Young Africans, hatua ipi kubwa Yanga imefika na ukiwa ni miongoni mwa kikosi cha Young Africans?
Hatua kubwa ipo. Mfano tushachukua kombe la klabu bingwa ya Afrika Mashariki, nadhani watu wanakumbuka. Zamani kwa mashindano yale yalikuwa makubwa sana. Sasa hivi ndio hayana power. Tushawahi kwenda labda mpaka robo finali tuko na Yanga Afrika, unaona. Kwa hivyo tunajikuta kwamba hata sisi tulikuwa tunafika, lakini tulikuwa tufikii nusu au ile juu. Kuonyesha sana sana tujitahidi tumesha robo na mashindano ya Afrika Mashariki haya ndio kwa tunatawala. Lakini sasa hivi hizi timu kwa sababu zimeleta wachezaji wengi wa kigeni wanafika juu, unaona mpaka wanafika mpaka nusu na mpaka finali. Kwa hivyo haya maendeleo makubwa. Kwanza wako professional. Tofauti sisi tuko amateur. Kama amateur na professional vitu hivi tofauti. Kwa hivyo tunawaambia wao kidogo wako juu sana, tunawapa kongole, congratulations kwa mipango ya viongozi na kuandaa mipira namna ya maendeleo zaidi.
Unaweza kumuongelea Hersi kwa kifupi, mafanikio yake
Nani?
Engineer.
engineer.
Ana tofauti kubwa sana na viungo vyote vya Tanzania. Kwanza mtoto mdogo, alafu anafanya mambo matatu makubwa hata mimi sikuyategemea. Moja, sianze kwanza ya mafanikio yake yaliyo kabla kufikia kufungua hichi kitabu. Hichi kitabu mimi mwenyewe nilialikwa, nilikuwepo, tulikuwa tuko pale Hayati pale Kilimanjaro Hotel. Hata mimi nilialikwa kufungua kile kitabu, tuko peke yake, haijatokea kiongozi yoyote wa hapa Tanzania, sio klabu Yanga, wa hapa Tanzania ana muono wa mbali, na ndio maana kwamba target yake anataka kombe la Afrika lishuke hapa. Angalia age yake ni mdogo sana, Ana sense. Alafu isitoshe licha yeye anavyo sense, yeye amekubali kwenda kujifunza kwa wenzetu, anakwenda katika yale mataifa yaliyoendelea, anakubali kwenda kuwauliza. Sisi viongozi wetu walikuwa hawataki kutoka hapa kwenda nchi za jirani kwenda kuwauliza. Kwa hiyo hapo huyu mimi namuona kabisa ni mtu mmoja hatari, na kama anavyotaka yeye na wachezaji wanavyowataka, kama atawapata wote, angalau season hii, lakini baada ya miaka 3 anaweza akachukua ndoo.
Anaweza akachukua ndoo ya Afrika.
Anaweza. Kwa sababu gani? Kwanza anatafuta wachezaji wazuri wazuri.
Stephane Aziz Ki
Acha yule kwanza, simuona kina Boka wanawataka hao kutoka Boka wenyewe TP Mazembe anamtaka. Yeye kaenda kafight kwa kila njia, akamchukua yeye. Bora anaenda kuchukua wachezaji kutoka Ivory Coast kule. Kwa hivyo anatafuta wachezaji wakubwa wanatoka na Waarabu na yeye anapambana, lakini hela za Waarabu anawabembeleza, anawatumia wachezaji. Wachezaji bembelezeni yule. Wanabembelezana wachezaji. Bora. Kwa hivyo
kwa anatumia njia nyingi,
yeye ana muono wa mbali.
anamuona mbali.
Yeye anafikiria kitu cha miaka 100 mbele, wakati bado kijana mdogo tu.
Yanga waweze kuboresha maeneo yapi muhimu kuelekea katika msimu utakaokuja, hususan kwenye mashindano mengi ambayo wanashiriki?
Timu yao kwanza ilikuwa sio kama ishakuwa imara yote ile. Timu yao ilikuwa ya kushoto haiko nzuri. Namba 9 hawana mzuri. Wana 8 namba 10 na namba 7 saa nyingine Nzengeli ndio walikuwa wazuri. Lakini walikuwa wako vizuri sana. Kwa hivyo ilikuwa kama wanatoka akiumia Mganda namba 6. Timu tena hawana timu hawana. Kwa hivyo timu ilikuwa haijatimia ile. Haijakaa sawa sawa.
Kwa bado inahitaji maboresho.
Na tena sio mwaka huu, hata mwakani tutajitahidi. Kwa sababu gani? Utakuwa na mbio nyingi katika wings. Una fullback mbio zote zinakwenda kusaidia kuattack. Sasa na kumbe wakamilika. Walikuwa hawajatimia wale. Timu ilikuwa iko loose.
Timu ilikuwa iko loose.
Iko loose.
Kwa hiyo Yanga kwa hivi sasa baada ya Engineer Hersi kuonekana kukubalika na mashabiki, wanachama kwa ujumla, wanadai kuwa wanataka kuleta kombe la Afrika hapa nchini Tanzania. Watani wenu Simba Sports Club wamepata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika. Unaiona wapi Simba kule anaingia kama giant kwenye mashindano haya?
Kwa hiyo watu hawafuatilii mpira labda. Unajua kombe la shirikisho sio Simba kaingia peke yake. Kumbuka kuna timu iko Morocco pale. Naye yumo yule.
Wydad
Au kumbuka wale Aseki na wale wameshuka na wakonferensi.
wapo.
Kwa hivyo kitendo cha kushuka Simba chini, kuna timu zilizo katika Afrika ziko 4 zimemfuata Simba huko chini. Kwa hiyo nakubali kugumu. Usione kama ndio umeteremka kule ndio che. Bado kugumu.
Bado ngumu.
Kwa hiyo unaona sasa wako kufanya ujuu kufanya chini, sasa si bado ugumu kwa pale pale. Kwa sababu wewe unataka kupima, angalia hizo nchi zingine za Afrika au Arabu, timu gani imeteremka chini. Kwa hiyo maana wamekufuateni. Kwa hiyo ugumu nao mtakutana nao huko chini. Sio kama wewe sasa nenda kule kwa pesa ya ndoa ataita mapema. Huwa tu watu wane Waarabu mzee kwa kuna juu, mtana chini, huo moto mwingine nao.